Ladies and gentlemen, huyu mwenye mnaona hapa ni Paul Kago from Nanyuki County. Aliamua kuhug mti for 96 hours. Imagine hata hajamaliza. Hata hajamaliza 24 hours. 24 hours ni kumaanisha usiku mzima na mchana mzima. We guy. Sasa si ameanguka akiwa tuseme alikuwa 14th hour ndio ameanguka aka collapse. Imagine kama hapo hakungekuwa na mtu, huyu jamaa hata angenyuria. Angenyuria. Mimi naona hii challenge tuache bana. Hii challenge tuache cause we hii challenge itakuja kuumiza watu kidneys. Hata wacha huyu ukiangalia huyu jamaa ni mzee kabisa. Ni mzee alafu anaenda kuhug mti ati 96 hours. Hata angesema tu 12 hours. 12 hours ni mchana tu peke yake. Huyu ni mzee. We? Okay. Paul Kago collapsed from hunger and was rushed to Nanyuki Hospital less than 24 hours into his 96 hugging tree challenge to promote peace ahead of 2027 election. We? Sijui kama wewe msikilizaji wa The Ivano TV unaona aje? Should we continue hugging the tree ama hii mambo ya kuhug miti tuachane nayo juu imekuwa too much? Like sijui ni kiki ama ni dunia inaisha ama ni nini. So allow me to read some comments for you tuone watu wanasema nini. Aya, we close this challenge with the originator. Anything else ni sarakasi. The rich and the poor. Miti iachiwe wenyewe. This challenge is not for everybody, please. Get well soon. Wachaneni na miti sasa kama matokeo ni hiyo. Stop. Mzee, hadi umri wako unakataa bana. Quick recovery. Nanyuki huwezi fanya challenge kama hii juu ya joto ya mchana na baridi ya usiku. Hata sura pekee inaonyesha hangetoboa, ni kama anapenda kanusu. Wakufe wote wenye wanashindana na Truphena. Allah we hey. Wewe mzee, tafuta kazi ya kufanya, wachana na hizo. Hawa watu watakufa wakishika miti, unaenda na ukuli. We, these people don't love their self. Shida ya kuzeeka ukiwa mjinga, you've never hugged your wife. Nguvu ya kuhug mtu unatoa wapi? Serikali watoe onyo sasa, hii imezidi ile upuzi iko hii Kenya. Kwani kuna malipo kufanya hili jambo? Pia pressure itakuja kuua Wakenya. Fanyeni kazi, tafuta kazi mzee, pia pressure itakumaliza bure. Ujinga ndio inasumbua sana. Huyu ni mzee anataka kufanya challenge ya Gen Z surely. Rest in peace mzee mwenzangu, ni kujitakia. Tumechoka hata kwa hizi outbreak za kuhug trees. Huyu amerogwa na nani? Mzee hapo umejaribu 3 days. Pia pressure itawaua watu wangu. Wacheni kujaribu chenye inawashinda yawa. Kongo kumbe ulala usiku. Mumeanza kutupima sasa. Hii sasa ni mchezo. Huyu hata siku haijaisha mbinguni haoni. Kenya kila mtu ni wazimu. Boyfriend wetu karibu akufe. Vijana fanyeni kazi, huu ujinga hapana. Aendelee kuhug mti, wacheni bangi. Siku ingine ushikilie mti wa avocado, mango juu hapo hautasilai. Asijali Ruto atampatia millions. Enyewe bangi sio ya kila kabila. Miti itawaua, acheni upuzi. Huyu mpeeni pombe. Our cousins from Central wamepata economic activity. Congratulations to them. Rest in peace. Aha, kuna raha Kenya walai sihami.
So inamaanisha amani nayo haiwezi make. Tree hugging to promote peace. Sasa kila mtu story ni kuhug miti. Simtoe challenge ingine hiyo ya miti tumechoka nayo. Quick recovery. Mtakufa vibaya sana nyie. Wachana na bangi wewe, kula chakula. Nani alimtuma akashike mamiti? This nonsense, watu wachukue kura kama mnataka maisha poa, mchague serikali. Mna ujinga sana, endeni majengo. Hata wewe umekuwa mzee, unaweza kaa na njaa siku mzima bure kabisa. Hii Kenya iko na shida gani sasa? Kuhug tree for 96 hours ndio unakosa kupumua, imagine hata hujafika nusu na ushaanza kugonjeka. Hawa watu ni pesa ya ikulu ndio wanataka, si mambo na peaceful election. Kenya muna mambo, kila mtu itakuwa tu hanga mawot. Kweli mnapima watu akili. Mtakufa vibaya nyie, wa miti na wahurumia sana. All time masaa ya wagonjwa kuwekewa chakula hosi. I think hao watu wanataka pesa, si kitu ingine. Huu ni ushenzi sasa mumeanza. Kafanyeni kazi. Aha, dunia ina mambo kweli. I think miti imeanza kukasirika sasa. Wachaneni na miti yawa. Kikuyu have got new employment in the town. This tree hugging madness has gotten out of hand. That nonsense. 96 hours. It has now become like a religion to some people without considering the consequences. Hiyo challenge na wenyewe wachaneni nayo. Woi, hope ataamka, but if not, rest in peace. It's your choice. Msiba wa kujitakia hauna kilio. Get well soon. Hii imeacha sasa kuwa bangi. Hizi sifa mtaacha kutafuta, mtaisha. Stop nonsense. Mnavuta bangi inawaonyesha huu upuzi ati ndio mpate sifa na pesa. We? So guys, allow me to end this video. Yeah, alafu tuombee Paul Kagio at least apone. Yeah, so hii ushenzi tuache. Tuache hata afadhali tutafute challenge yetu, lakini hii hapana. So bye bye for now. See you in the next video.